Nikukaribishe mtazamaji wa Manyuz TV. E bana, karibu sana katika chaneli yako hii ili uendelee kupata trending stories pamoja na burudani. Ikiwa wewe ni mtembeleaji mpya, basi dondosha subscribe yako pamoja na like katika video hii. E bana, hii hapa tena issue ya mchekeshaji na mchungaji Masanja Mkandamizaji ambaye amezungumzwa sana ndani ya wiki hii katika sehemu mbalimbali ikiwemo katika mitandao ya kijamii, yeye na mkewe, kutokana na swala ambalo lilikuwa linamuhusisha katibu wake kutoka katika kanisa la Free of Church ambaye ni marehemu kwa sasa, kutoka kimapenzi na mke wake Monica ambaye ni mama mchungaji huyu. Sasa bana, tusiingie deep sana kwa sababu hili swala kwa sasa lipo katika vyombo vya sheria hususan polisi na wanaendelea kulifanyia uchunguzi. Kumbe wakati haya yote yanatokea, Masanja hakuwepo nchini bwana. Sasa ameposti katika mitandao yake ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na Facebook akionekana yuko airport na kupokelewa na watu wake wa karibu akiwemo mke wake wa ndoa mama mchungaji Monica, na kusindikiza na caption iliyosema, "Nashukuru Mungu nimefika nyumbani salama, nimepokelewa na pisi yangu ya Kisukuma," akaweka na emoji ya wonderful na kuendelea kusema, "Tuendelee na mfungo wa siku 5, kesho ni siku ya pili, tukutane Free Church, hashtag na kutakia mema," akaweka na emoji ya kushukuru. Asante watu wangu wa nguvu, atia huu MC Luvanda, atia huu Lilian Mwasha. Ukipita katika comment section, alionekana mwimbaji wa nyimbo za Injili Joel Lwaga akadondosha comment hii, "Karibu mwana, shamba la Bwana linakusubiri, ni kazi ya baba tu kwenda mbele." Masanja Mkandamizaji naye akareply, atia huu Joel Lwaga pamoja blood. Nimekudondoshea hapo mtazamaji wa Manyuz TV. Kama una maoni yoyote unaweza kudondosha katika uwanja wa comment. Tuendelee kufuatilia na tutajua kitu gani ambacho kinaendelea katika issue hii ambayo kwa sasa imekuwa talk of the town. Yes, tukutane katika video zinazokuja. Ni kuage kwa sasa, endelea tu kufuatilia Manyuz TV ili usipitwe na kila story. Yeah.